Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi hamdi yuwafi ni'mahu wa yukafiu mazidahu, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, mtazamaji, nimekuja tena leo kuwatambulisha baadhi ya dawa ambazo tumefanya utafiti wa kutosha na sasa tayari ziko kwa ajili ya utekelezaji juu ya dhiki na maradhi ya watu mbalimbali. Mtazamaji, mmezoea nikizungumzia dawa ya mti mkuu, dawa maarufu sana mashallah, na dawa hivi sasa imefanya vizuri duniani kwa ujumla wake alhamdulillah, kwa sababu tunaituma nchi mbalimbali. Dawa hiyo imetupa umaarufu mkubwa, imefikia mahala sasa hivi mkoani huko naitwa Jafari Mti Mkuu. Mashallah, mashallah. Hii inakuwa lakabu hiyo kwa Kiswahili tunasema, kwa Kiarabu lakabu, mashallah, au nickname. Sasa hivi wanaita Jafari Mti Mkuu. Kwa hivyo si haba, kwa sababu ya kazi yake na umahiri wake dawa hiyo juu ya kuteketeza nguvu za uchawi. Hivi sasa imekuwa gumzo duniani alhamdulillah rabbil alamin. La nitamleta kesho kutwa jamaa yangu mmoja kutoka Msumbiji. Yeye imefanya makubwa kwake, alikuwa maskini kabisa, sasa hivi mashallah, sasa ameanza kuitwa boss kwa sababu ya mti mkuu. Imefanya matukio mengi sana makubwa. Lakini lengo langu leo si kuzungumza hayo, nimekuja kuleta tu utambulisho kwa mukhtasar ambao sio mrefu, kama nilivyowahi kusema kwamba dua na dawa. Jamani, dua na dawa. Ukiwa na maradhi tafuta njia nzuri ya kujitibu bila kufanya ushirikina wowote. Usiwe mshirikina, usihangaike, usidahadaike, usidanganyike. Ndugu zangu, duniani hapa tumegawanyika kweli, tiba ziko nyingi siku hizi, waganga wamekuwa wengi sana mashallah. Tunashukuru kwa waganga kuwa wengi. Wengine watapatikana wa kweli humo, longolongo pia hazikosi. Anyway, hakuna namna, ndio tuko duniani, ndio tuko duniani. Cha msingi tu tunachoangalia sisi tunakwendaje akhera. Unaweza ukamfanyia mtu ghushi kwa sababu ya 100,000, 200,000, milioni, tufanye milioni 100, hutodumu nazo akhera. Utakwenda kuulizwa namna gani ulichuma, namna gani ulitumia. Kwa hivyo ni kuombe tu na wewe pia mganga mwenzangu kama mimi unaofanya tiba za kisuna, tiba za hizo zote hizi za kisheria ama tiba za dawa za kienyeji, jitahidi tu tuwe wa kweli. Unajua tiba imeyumba kwa sababu ya watu wengi wamekuwa ghushi, watu wanachukua pesa katika nchi za watu hawatumi dawa, ujanja ujanja umekuwa mwingi. Lakini yote kwa yote ndio tuko duniani kubwa. Ndugu zangu, tujikite kwenye ukweli. Chumo lolote la haramu linajenga mwili afya ya haramu, na afya hiyo ya haramu itasababisha iende ikachomwe siku hiyo ikifika. Mtume sallam anasema la tazula qadama abdi hatta an yusal an arba'ati khisal. Haitonyanyuka nyayo ya mja wetu siku ya Kiyama, haitonyanyuka nyayo ya mmoja wetu katika viwanja vya hukumu siku ya Kiyama, hata an yusal an arba'ati khisal, mpaka aulizwe maswali manne. Katika maswali hayo manne, wa maluk, na mali yako, min aina iktasaba wa fima anfaqa, namna gani uliichuma na namna gani uliitumia. Kwa nini ukajitia dhiki katika uwanja wa hukumu siku ngumu kama hiyo? Mungu anasema wattaqu yauma turjauna fihi ila Allahi, iogopeni siku hiyo ambayo mtarejeshwa kwa Mola wenu. Kwa nini ukapata dhiki wewe mganga mwenzangu? Kwa nini ukapata dhiki kubwa siku hiyo kwa sababu ya shilingi 50,000 ya mtu? Kwa nini ukapata dhiki, mambo yawe mengi kwa sababu hujatuma dawa kwa mtu ambaye kahusika? Mtumie dawa ya baki ya Mungu. Wewe mtumie dawa nzuri, dawa ya halali, dawa umeifanyia utafiti, dawa ya kweli, alafu ya baki ya Mwenyezi Mungu basi. Kwa hivyo tumuombe Allah atie baraka mikono yetu, lakini pia atie kubuli katika mikono yetu, ili Mwenyezi Mungu atujalie dawa tunazotoa watu wapate ponyo la kweli, wapone. Shida hapa ni kubuli, ndugu yangu mganga, we mganga, shida kubuli. Tafute kubuli kwa takwa. Kubuli inatafuta kwa takwa. Fanya ibada vizuri, simamisha sala vizuri, fanya visimamo vya usiku. Tumuombe Mungu, watu wanahangaika hawa wapate usaidizi wa kweli, wapate kupona maradhi yao. Hivi unaonaje leo umempa mtu dawa ikamsaidia, unajisikiaje? Umempa dawa mtu kapona, unajisikiaje? Wallahi furaha pia kwenye moyo. Kwa hivyo tumuombe Mungu atusimamie nyoyo zetu, tusimame katika njia nzuri. Ndugu zangu, watu bado wanateseka, wagonjwa wengi sana, pamoja waganga wengi, lakini bado wagonjwa wengi sana wanateseka, hawajapata usaidizi halisi. Kwa hiyo mtazamaji, mimi nikuombe tu inshallah nikutambulishe vitu ambavyo tunafanya pale katika ofisi zetu.
Tufanye tu ili mradi mambo yaweze kwenda sawa sawia, na wewe ili upate kustafidi katika namna iliyokuwa bora, namna iliyokuwa nzuri, ujue Jafar bin Abdurrahman. Na sasa hivi nashukuru Mungu tumesajili hii, tumesajili kisheria kabisa alhamdulillah. Tunaitwa Mti Mkuu Enterprises. Mti Mkuu Enterprises iko sheria, hatuendi janja janja, tuna vibali, kila kitu vimeenea, tumekubalika na Wizara ya Afya kwamba sisi ni watu ambao tunafaa kufanya hivi. Mashallah, alhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hivyo unapokuja kwetu huji kwa watu wajanja wajanja, unakuja kwa watu ambao tunajitambua, tuna maarifa ya kweli na tuna ujuzi wa kweli, na hatuileti dawa mbele yako ile tumeifanyia utafiti wa dhati. Dawa ambayo nimeishika mkononi mwangu hii ni dawa ambayo tunakuja kuitambulisha hivi sasa, haujawahi kuisikia. Sasa hivi kuna shida imeenea hasa kwa kina mama. Kuna ugonjwa unaitwa mayoma, mavimbe ya tumboni kwa Kiswahili, mavimbe ya kwenye uzazi, mavimbe ya aina yoyote ya ndani huko. Jamani, operation sio nzuri. Operation ni sehemu pia ya maradhi mengine. Umefanya operation alafu baadaye yamerudi tena, unafanya tena, yamerudi tena, alafu hatima yake ni nini? Sasa hivi Mwenyezi Mungu ametujalia, tumepata mwenzetu mkweli, mashallah, ametupa ujuzi wa dhati kweli kweli. Jamani, mayoma, mavimbe ya tumboni yanatibika, yawe kwenye fuko la uzazi, yawe sehemu yoyote, madamu ni tumboni. Na mimi kawaida yangu sileti dawa isipokuwa kwanza nimejihakikishia, nimefanya kwa watu kadhaa nikapata majibu, ndio nakuja kueleza katika jamii. Kwa sababu gani? Allah anasema kwenye Qur'ani, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. Allahu akbar. Enyi mlioamini nyie, muogopeni Allah, lakini mnaposema semeni kweli. Mkisema kweli, Mungu anatengeneza mambo yetu. Kwa nini nisiseme ukweli mambo yangu yatengenezwe? Naweza nikalazimisha mwenyewe, Mungu akiniacha hayawi wala hayasogei. Kwa hivyo basi, nami nimefanya utafiti, nimejiridhisha kweli kabisa mayoma yanapona. Kwa hii dawa tuna kwa watu ambao wako katika nchi zetu za Afrika hapa Afrika Mashariki na sehemu za kati, dawa tunawatumia ya maji. Lakini watu wa mbali kabisa, Marekani, Canada, Australia, wapi sehemu zingine, tunawatumia dawa ya unga. Kwa hivyo ziko za aina mbili, ya unga na ya maji. Ya unga ni kwa ajili ya kurahisisha usafiri kwenda katika nchi za watu, kwa sababu ikiwa ni maji namna hii chupa 10 mtiti pale DHL mzigo unakuwa mkubwa, gharama zinakuwa kubwa, na lengo letu tuwafanyie watu wepesi, watu wapate wepesi. Mayoma yanatibika, usije ukafanyiwa operation hali ya kuwa dawa hii sasa imekujia na leo tumeitambulisha rasmi. Uvimbe wowote, narudia tena, uvimbe wowote katika tumbo la mtu. Na zuri zaidi, dawa hii nimefanya utafiti mpaka kwa mwanaume mmoja pia alivimba tumbo, kanywa tumbo lake limerudi, sio kitambi, alikuwa na maradhi ya tumboni, sio kitambi. Hii dawa jamani, sio dawa ya kitambi. Kuna mtu kacheka hapa. Dawa hii sio ya kuondosha kitambi. Kama nilivyowaambieni, mimi sipendi mambo ya ujanja ujanja. Hii inaondosha mpaka kitambi hii. Si ya nini? Ni ile hela yako ya haramu bure, nikaja nikajuta. Na kula huku nafikiria samaki huyu mkubwa na mla hapa hotelini, lakini da, hii hela ya mtu nimempiga, nimemuongopea huyu. Shida nini? Hali ya kuwa Mungu wetu yupo na ametoa ahadi, ukisema kweli anakutengenezea kwako. Haiondoshi vitambi hii, isipokuwa mtu ambaye ana uvimbe tumboni, ini lake lina shida, linatembelekea tumbo linavimba, lakini au ana mayoma ya aina yoyote, usifanye operation. Bihaulillahi taala unapona. Lakini pamoja na hayo, tuna dawa yetu ya pressure, naomba niitambulishe pia rasmi inshallah. Dawa hii pia nitakuletea mama yetu mmoja ama amepofuka macho. Tulimtembelea siku moja na ndugu yangu Ridhiwani Sharifu na Saim Gwao. Mama huyo anakaa hapa hapa Dar es Salaam. Baada ya kumtembelea tukamkuta ni mahamumu, hali yake ni ngumu sana, anaumwa. Tulipomuuliza nini, anasema moyo wake umetanuka, moyo umekuwa mkubwa, hana raha, anaishi kwa vidonge. Nikamwambia mama, usiwe na wasiwasi, kuna dawa nilipewa kama zawadi ya ilmu, kwa hivyo nitakuletea. Mama huyu tulimpa dawa bure, na insha Allah kipindi kijacho tukijaliwa nitamleta kwenu kama Super Voice, atazungumza na wewe Umsikie akieleza mwenyewe kwamba sasa hivi huu sasa ni mwezi wa 7 kama sio wa 8, hatumii kidonge chochote, moyo umerudi katika hali yake, hana pressure, hana usumbufu, hata kijasho, yuko kawaida kama alivyozaliwa mwanzo. Dozi ya pressure, uzuri wenyewe dawa sio nyingi, kopo hizi inakuwa 6 tu. Ya ziada kuna dawa inaitwa Haitham Shifau, nitakuwekea mwenyewe kopo moja kwa sababu ya kusafisha tu damu na kutengeneza mzunguko wa damu uwe mzuri. Inaitwa Haitham Shifau. Dozi yenyewe sio ndefu, lakini unatumia dozi moja tu, presha ya aina yoyote. Hiyo ndio ajabu ya miti ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Mapresha zamani hayakuwepo ndugu zangu. Mapresha ni maradhi haya kwa sababu ya madhambi yamekuwa mengi. Labda nikwambie tu, kwa sababu zamani presha mpaka uwe na kitambi, au sio mzee Omari? Bwana Oba ananithibitishia hapa. Presha mpaka uwe na kitambi, uwe mnene, unafanya kazi serikalini, ndio hao ni wagonjwa wa presha. Lakini siku hizi mpaka kijitu chembamba mjomba. Mpaka mjomba ana presha. Kijana wake matotola naye wewe katika pua ana presha. Inna lillahi, kapata wapi kimwili hiki? Sahani hata ya wali mbili hamalizi. Kapata wapi? Ni maradhi haya, kwa sababu dunia imejaa madhambi. Mungu anatusukumia vitu vingi mbalimbali, vitusumbue turejee kwake. Kwa hivyo nikwambie tu inshallah, pressure aina yoyote usisite. Njoo ofisini kwetu Kariakoo, msikiti wa Mtoro, na mimi sasa hivi nimerudi, nipo ofisini, utapata inshallah usaidizi huu na Mungu atakutibu. Lakini pia niwaambie kwa mukhtasari pia ndugu zetu wanaosumbuliwa na kile wanaita tezi dume na bawasiri, tumetengeneza dawa ya mfumo mdogo mfupi, dozi sio muda mrefu, bawasiri inapona. Tuna hii dawa yote inaitwa Hakuruwaida, inawenzie mchanganyiko wake inshallah inatibu bawasiri tezi dume kirahisi, bila kukata, bila kufanya nini, amna chochote. Bawasiri ya aina yoyote, iwe inamwaga ama kuna kitu kimeota kinachoma, ziada yake tu nitakupa na mafuta ya nyonyo, utakuwa unapakaa pale, kama ishaanza kutoka namna hii, basi mafuta ya nyonyo nitakupa wakati unakula hii hiyo, unapaka kule mahala. Shehe, bawasiri tezi dume linapona bila nguvu kubwa yoyote, dozi yenyewe nyepesi, tena sio ya muda mrefu, kwa rehema zake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Kwa hivyo nimekuletea hizi tiba zetu, ujue Jafar mti mkuu wanatibu nini pia. Acha na masuala ya uchawi pamoja na majini mahaba, lakini pia tunatibu maradhi ya kawaida kwa dawa nzuri ambazo hazina janja janja, hazina longolongo. Inshallah nikushauri, umetumia dawa nyingi, umeenda sehemu mbalimbali, umeongopewa, umeliwa. Jamani, ukigongwa na nyoka shambani huuzi shamba, utajitibia mwakani utalima tena. Ushadanganywa ndio, lakini ndio basi kujitibu ndio ufe, ndio unasubiri kifo eh? Huwezi kusubiri kifo, lazima uendelee kutafuta solution ya maradhi yako upate kupona. Kwa hivyo basi nikwambie inshallah, kama ulidanganywa njoo. Alafu mimi mzee niko open, ikitokea umetumia dozi ya kwanza hujapata haueni, niko tayari kukupa dozi mara ya pili bure kwa gharama zangu. Mtu niko flexible brother, yani niko laini kama sijui nini wala kama pweza laini, sina shida. Ikitokea umetumia dozi moja, mimi nimekuhakikishia kwamba pressure dozi moja tu kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Bawasiri sijui nini nini, tezi dume, dozi moja tu. Ikitokea bahati mbaya imeiumba, labda maradhi yako ni ya muda mrefu, hii ya pili nitakupa mimi ya kwangu bure kwa idhini yake Mwenyezi Mungu. Lengo letu wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan. Mungu anasema saidianeni katika mambo mema. Huu ni wema ndugu zangu na ucha Mungu. Tusaidiane katika wema na ucha Mungu. Wala taawanu ala alithmi waludwan, tusaidiane katika mambo mabaya na uadui. Huu ni wema nimekuleteeni Jafar bin Abdurrahman, nikitokea hapa hapa Dar es Salaam Kariakoo, msikiti wa Mtoro, na hivi karibuni tunakwenda katika mji wa Kenya inshallah kuwatembelea. Naomba sikia tangazo hili, endelea kutufuatilia tarehe lini, kwa sababu pia kule tuna vituo vya matangazo, tutawatangazia redioni kule ili mpate kujua lini tupo pale, ili mambo yaweze kwenda sawa. Lakini pia ninatanguliza tu kusema sio muda mrefu, ni wiki ijayo tu tukijaliwa, nitakuwa katika mji huo wa Mombasa na Nairobi na Isiolo, ndio sehemu ambazo nimealikwa na wenyewe. Kwa hivyo nitakuja huko, lakini siji hivi hivi, nitakuja na dawa yetu ya mti mkuu ili kupambana pia na uchawi na hasadi zilizotawala katika majumba yetu na miili yetu inshallah. Mtazamaji, nimetambulisha dawa hizi ili mradi Na wewe pia usiwe mnyonge kwa maradhi ulionayo. Jisikie kifua kipaumbele kwamba usaidizi bado upo. Unayo nafasi ya kupona na ukakaa sawa sawa, shughuli zako zikaendelea. Maradhi yanaharibu kazi, maradhi yanaharibu uchumi, maradhi yanaharibu mustakabali wa maisha ya watu. Hivyo basi, ili mambo yaweze kwenda sawa sawa, lazima uwe na afya tele. Afya ni tunu. Hivyo basi usiichezee. Na ndio maana wote tunawashauri, mnaokunywa gongo mnaharibu kusudi afya zenu, msije mkatulaumu. Wewe unaopiga maganja unaharibu mwenyewe kifua chako, usije ukalaumu. Wewe unaoshinda kila siku kutafuta mademu unaharibu afya yako, usije ukatulaumu. Afya ni tunu. Vitu hivi, starehe hizi ukizitumia vibaya unaharibu afya. Wewe mpenda mademu, mademu wanaharibu afya. Afya inakuja kuharibika kwa ajili ya mademu. Sasa usije ukajutia. Afya itunze hiyo. Wewe mpenda masigara na maganja unaharibu afya yako. Jiangalie, afya ni tunu. Usije ukaanza kulia ukaona ndugu zako hawakuchangia hospitali, hali ya kuwa umeharibu makusudi mwenyewe. Tunaambiana ukweli, hizi zama za uwazi na ukweli. Umeharibu mwenyewe, usije ukalaumu ndugu zako hawakusaidii. Hawanicangii, unaumwa kufilia mbali. Unatusumbua kwa sababu gani? Umeharibu mwenyewe afya yako kwa makusudi. Acha kuelekeza tamaa ya moyo wako, simama sawa sawa. Unaweza ukaishi bila kuvuta sigara, unaweza ukaishi bila kuvuta bangi, unaweza ukaishi bila mademu, ukawa na mkeo tu ukapumzika. Bwana, unaweza ukaishi bila kulewa na ukawa safi, ukatunza afya yako. Itunze afya yako mtazamaji. Dawa zipo kuja tutakuuzia, lakini ndio uharibu kusudi afya yako kwa sababu dawa zipo. Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah nadhani kwa leo wacha tuishie hapa, tukijaliwa inshallah katika vipindi vijavyo. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu hii, Riyadh TV, Jafari Mti Mkuu, Oba, Qibla 10 TV, Darsa TV, Adelink, halikadhalika Makiri TV, bwana Arkas Online TV pamoja na Khidma, Khidma wako pia inshallah. Endelea kutufuatilia Fasai Mgwao, tufuatilie ili kuvuna vitu vingi. Jamani, wa kweli wachache wakijitokeza, shikamana nao, huenda kuna kitu Mungu atakufanyia inshallah. Wabillahi tawfiki, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.